Wa habari za Afrika Mashariki, bado upo nami Exaudi Mtei. Tuangazie huko nchini Kenya ambapo nchi hiyo imesajili visa viwili vipya vya Mpox na kufikisha idadi ya wagonjwa nchini tangu mlipuko huo kuripotiwa kufikia 33. Visa hivyo viwili viliripotiwa katika kaunti ya Kericho na Taita Taveta. Hii ni taarifa ya Dennis Chisaka kutoka Nairobi, Kenya.
Kufikia sasa wasafiri milioni 2.9 wamekaguliwa huku sampuli 379 zinazoshukiwa kufanyiwa majaribio. Wizara ya Afya inasema imeshirikiana na Wizara ya Elimu kuimarisha elimu ya afya shuleni na hatua nyingine za kujikinga ili kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa Mpox katika taasisi za masomo. Wizara pia imesema imeweka mikakati ya kutosha kuzuia ueneaji wa virusi hivyo, ikiwemo kutoa mafunzo kwa maafisa wa mipakani ambako raia kutoka mataifa jirani hupitia pamoja na katika viwanja vya ndege. Wakati huo, Rais William Ruto amewataka mawaziri kukumbatia umoja na ushirikiano katika utoaji wa mipango ya serikali. Akizungumza wakati wa kuapishwa kwa mawaziri watatu wapya, rais pia alitoa changamoto kwa mawaziri hao na maafisa wa serikali kukomesha ufisadi na ubadhirifu, akiwataka kusaidia serikali kuafikia malengo yake.
I expect you to serve the people of Kenya with dedication, professionalism, fairness, and understanding. While we must be firm and effective in our actions, we should also approach our engagements with compassion and patience, particularly when communicating with the public. We must also do more to minimize misunderstandings and enlist all citizens in the collective task of national transformation. With limited fiscal space and ongoing austerity measures, many are being asked to make do with less than expected.
Rais Ruto alionya dhidi ya uhasama na mgawanyiko katika baraza la mawaziri wakati serikali yake ikijitahidi kutekeleza ajenda za mabadiliko ya kiuchumi. Alitoa wito kwa maafisa wa serikali kuwa wazi kwa mazungumzo ya umma, lakini kuwa na subira na umma. Dennis Chisaka, EATV, Nairobi.
Asante Dennis Chisaka. Miongoni mwa wanaotufuatilia.